Adamu, lakini baadaye akamleta Hawa. Akamwambia Adamu, utakwenda kutafuta kwa tabu uje waletee familia chochote, lakini mama atazaa kwa uchungu na mambo mengine mengi. Lakini kwa desturi zetu, anayekochi mtoto mpaka mtoto akae sawasawa mara nyingi ni mama, ndivyo sivyo? Watoto tabia zao ni kioo cha mzazi. Ukiona mtoto hajakaa sawasawa, kazi yake anatukana, anafanya nini, angalia sana mzazi wake. Mtoto huyo itakuwa ametoa kwa mzazi. Kwa hiyo jamani, tunaposema masuala ya malezi, hebu tujifunze malezi ni nini. Malezi ni jumla ya majukumu, juhudi na taratibu zinazofanywa na wazazi au walezi kumlea, kumhudumia, kumwandaa mtoto kukua na kuwa mtu mzima anayeweza kuendesha jamii. Kwa hiyo unaandaa Mtanzania, unaandaa binadamu ili baadaye aje aweze kuwa mtu mwenye tija katika jamii. Kwa hiyo huo ni mchakato, na ukifeli tu katika hilo ni kwamba unakwenda kuleta mtu katika jamii ambaye hafai katika jamii, ambayo ni hasara kubwa. Malezi, yapo malezi ya aina kama nne. Kuna malezi ya kimwili, unapaswa umlee mtoto wako kimwili, na tunaposema kimwili ni lazima umpe mahitaji ya msingi, mpe chakula na umpe lishe nzuri. Wakina mama tuwapeni watoto lishe nzuri. Tusipowapa lishe nzuri wanakwenda kudumaa kiakili, na wanapokwenda kudumaa kiakili wanakwenda kuwa mzigo. Niwape mfano, kuna mtoto mmoja alikuwa anafundishwa sana hesabu na mwalimu wake, akamfundisha mtoto haelewi. Maanake hiyo ndio dalili ya kwamba lishe sio nzuri. Mtoto haelewi. Sasa mwalimu akaona akimpa mifano ya chakula mtoto yule ndo atapata jibu haraka. Akamwambia, nikikupa mandazi matatu na nikakuongezea na mengine mawili, utakuwa na mandazi mangapi? Sasa mtoto hafikirii kwamba pale anaambiwa jumlisha yale mandazi. Jibu lake unajua lilikuwa ni nini? Mwalimu, ukinipa kikombe cha chai, hayo mandazi yote ninamaliza. Hapo shida ni akili. Sasa mwalimu alibaki kumwangalia kwamba sasa nikalete mandazi kweli na chai nikupe ili uweze kunywa. Hatuko kwenye kunywa chai mahali hapa, tuko kufundishana hesabu. Lakini ukiangalia ni mzazi, inawezekana kwa kuna shida ya lishe. Kwa hiyo kuna malezi ya kimwili. Mlee mtoto, mpe lishe, mpe mavazi na mavazi ya heshima. Hata mtoto akiwa mdogo, anza kumpa mavazi ya heshima. Ukianza kumvalisha vivazi vya ajabu ajabu, ataendelea kukua na vivazi vya nini? Vya ajabu. Unaanza kumvalisha kitoto yani vivazi ambavyo akiwa mkubwa akiangalia vipicha vyake anasema jamani, yani hapa nilipendeza, ngoja nitakionaga kanguo kangu ka hivi hivi nivae. Kumbe akivaa wakati huo kwa umri wake itakuwa ni ukosefu wa adabu na ukosefu wa maadili. Lakini vile vile mpe mahali pa kulala na nini. Kuna watoto wako mitaani na wazazi wao wako hai, na wengine wanawatuma watoto mtaani kuomba ili wawaletee chakula. Hii si sahihi.